Huku kwenye familia tena hamna mgogoro kabisa.
Hamna mgogoro.
Haya, twendeni pale. Wajukuu wako wapi? Wajukuu njooni hapa.
Shangazi.
Sasa ngoja niwaambie, kwenye mila zetu za Kiafrika, shangazi yako anapokuwa anatofautiana na kaka yenu, nyie hamruhusiwi kuingilia, nyie ni watoto, sawa? Mnachotakiwa kufanya, usionyeshe umeonyesha bias. Hata kama huyu amemfokea yule na wewe unampenda yule, wewe unachotakiwa kufanya ni kuingilia kati, kusuluhisha, msigombane. Huyu hata kama huyu ni baba yako na huyu pia ni mama yako, hawa wanaweza mpaka wakagombana wakasemeheana, lakini wewe ukimvunjia huyu heshima, hata kusemeha ni kosa kubwa. Kwa hiyo hata wewe ndio unatakiwa sasa, kama kijana mkubwa, mjukuu, baada ya muda mtafute kila mmoja kwa nafasi yake, mwambie shangazi, samahani, lakini mbona hili swala mimi nilikuwa nalijua moja mbili tatu. Ukitoka hapo unaenda tena kwa shangazi mkubwa, unamwambia shangazi, nimeona leo uliofokeana na baba, sisi kama wajukuu wenu hatujafurahishwa na ugomvi, mnatakiwa mlete umoja. Mimi nilikuwa nashauri shangazi, fanya moja mbili tatu, sawa? Mimi naomba sana, baba yenu hili eneo angekuwa analipigania kama nyie, msingelikuta. Naona hii miti yote imepanda. Tena nyie mngekuwa na mpango wa kupanda hapa miti kama kumwenzi mzee. Hili eneo siwaombei mabaya. Unaweza mkagombana mkagombana, kwa nyumba ikaungua, kumbe mzee analia huko chini. Mkaanza tena, wametuchomea.
Tumerogwa.
Sisi hapa ilitakiwa balozi ndio asuluhishe hili, lakini unaona mimi nimechukua kuu na viongozi wataalamu hadi tumekuja. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais anapenda aone wananchi wake mnaishi kwa amani, na ndio kazi ya YouTube na maelekezo. Tuko hapo kwa upendo, sio kwamba mimi na hela au sisi wilaya ya Kisarawe tuna hela mpaka tuje tuchangie kwenye familia yenu ili mambo yaende. Kwa hiyo zile jitihada tunazozifanya sisi mnatakiwa mzi appreciate na tuende vizuri. Tulikuwa tuna ziara tokea jana, nimeahirisha kwa ajili yenu, leo tumeahirisha kwa ajili yenu. Sasa hivi kuna watu wameleta kule mabati ya shule kwa sababu Mheshimiwa Rais, tumeacha, tumwambia hapana, tuliahidi. Wewe sasa hivi ungekuwa mjini uko unafanya mishemishe zako unaongeza kipato, na wewe hapa labda sasa hivi ungekuwa na baba huko mnamfanyia uji nini huko hapa.
Kashakufa
Hizi hela hata tungesema tukuchangia kwa milioni 10 10 bado hazitamaliza shida zetu. Hakuna kitu kizuri kwenye utu. Kwa wale waliopitia CCM kuna kitu kinaitwa utu. Mwenye utu utampenda ndugu yako. Ukiwa na utu humchukie mtu. Hizi milioni 4 mama ni ndogo sana sana. Kwa mimi nikuombe kwa nafasi yako sasa, hiki kiwanja tumekubaliana jamani, si ndio? Sio maamuzi ya DC, ni ya family imeamua hiki, alipewa na shangazi, mumwachie. Sisi pale ile milioni 4 tutampa. Tumekubaliana mwezi wa 3 tarehe kama ya leo tukutane hapa hapa, sawa? Mheshimiwa Dasi, naomba uiandike. Tutakutana hapa hapa. Pesa zile zikusanywa kwa Dasi, mwatumie wenzenu. Na nikuombe sasa, mmoja wenu ambaye kidogo kwenye familia kuna ushawishi. Kwa hiyo na nyie tafuteni ambaye mnaona na ushawishi, ndio waombe wale. Sio tena sasa mwanze kutumiana message in box. Ah, msimlipe. Ah ah. Mtakuwa mjatenda yeye.
Hiyo ipo sana, hiyo inaenda hiyo.
Msifanye hivyo yeye.
Nimeshakataa anti, mimi nipo sawa.
Wewe upo sawa.
Anti
Basi wewe fanya communication. Toeni hizo 200,000 na 10,000 na 10,000, na mkimtumia Dasi mtumie na ya kutolea.
sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumemaliza vizuri kabisa. Bana, wewe ndio mshike shangazi yako, unaanzia pale, unasalimia, unaomba msamaha. Hata kama hujakosa, anzia hapo. Pita hapo.
Salimia shangazi.
Ngoja pia. Unamwomba msamaha shangazi, nimekukosea, wewe umemkosea, hujamkosea, unamwomba msamaha.
Naomba baba msamaha, maneno mengi. Shangazi, samahani
Mwangalie usoni.
Namwangalia.
Msamehe mwanao huyu. Msamehe, batamkia neno.
Nimemsamehe.
Umemsamehe kabisa. Haya, na huyu hapa.
Samahani. Sina ugomvi na mtu.
Hivyo hivyo. Mwangalie usoni, au usiangalie huko, mwangalie usoni.
Sina ugomvi na.
Mwambie shangazi nisamehe.
Nisamehe kama nimekukosea.
Bado sijasikia.
Mimi sina ugomvi. Nisamehe kama nimekukosea.
Haya. Nenda na kwa babako. Haya, ndio basi. Ndio. Wewe ndo mwanaume hapa. Wewe ndo unatakiwa sasa usimamie hapa familia.
Shangazi, samahani kwa yote yamekwisha mbele ya samahani shangazi. Pamoja
Na mimi si ndio dada yako mkubwa?
kabisa.
Hasira. Ameongea vizuri.
Kabisa.
Unapoona maneno yanakuwa ondoka.
Sawa sawa Richard.
Shangazi mpe mkono. Rudi bana, njoo mpe mkono bana.